Mimi naitwa Murida Mshota, ni mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji Taifa. Wafugaji sasa tumeshawishika kumchukulia Mheshimiwa Rais fomu ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya mifugo. Ukiangalia serikali pia imetupa pembejeo nyingi sana, lakini tuna huduma ya umeme, tuna barabara, vituo vya afya. Kwa maana hiyo tuna sababu ya kila kujivunia kwamba tuhakikishe sisi wafugaji tunamchukulia Mheshimiwa Rais fomu. Na kwa juzi kwenye mkutano mkuu ulioketi tarehe 26 ya mwezi huu, kwa kauli moja wafugaji wameniambia, mwenyekiti, kwa kazi kubwa ambayo amefanya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tuko tayari tutoe fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anachukua fomu. Na wakaniambia siku hiyo wafugaji karibu wanachama wote watajumuika kwa pamoja kuhakikisha kwamba wataandamana, watakwenda makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, watachukua fomu na kumkabidhi Mheshimiwa Rais, basi na kumwombea dua. Wana imani kwamba na wanaona kama hana mpinzani kwa sababu kazi aliyofanya ni kubwa sana, hata kwenye sekta ya mifugo, kwenye sekta ya barabara, umeme. Lakini sasa ukiangalia maeneo ya wafugaji tulikuwa tumebaki nyuma sana, lakini sasa ukiangalia tu kwenye bajeti ya majosho zaidi ya 751 zenye thamani ya shilingi bilioni 16 zimejengwa kwenye maeneo ya wafugaji. Ukiangalia tumepata madume ya ng'ombe 361 nchi nzima, halmashauri 8, milioni 720. Tumepata madawa ya kuogeshea mifugo bilioni 2.5 lita 56,000 ambazo zimekwenda kwenye wilaya 174. Tumetengewa maeneo ya malisho ya mifugo zaidi ya hekta milioni 3.5 mpaka sasa zimeshapimwa na kumilikishwa kwa wafugaji, na ndio maana unaona hata migogoro kati ya wafugaji na wakulima imeshapungua sana, imekuwa ni historia. Kwa maana hiyo tunanufaika, tumeona kwamba sasa maisha ya wafugaji yanakwenda kubadilika.